Furaha yangu kukuabudu Baba, Baba, furaha yangu kukuabudu Baba, Baba, wajibu wangu kukuabudu Baba, Baba, wajibu wangu kukuabudu Baba, Baba, shauku yangu kukuabudu Baba, Baba, shauku yangu kukuabudu Baba, Baba, umeniumba nikuabudu Baba, Baba, umeniumba kukuabudu Baba, Baba, ushindi wangu kukuabudu Yesu, Yesu, ushindi wangu kukuabudu Baba, Baba, amani yangu kukuabudu wewe Yesu, amani yangu kukuabudu Baba, Baba. Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Jina lipitalo majina yote, jina lenye mamlaka yote, lihimidiwe, liabudiwe, lipewe sifa siku zote. Ni furaha yako, ni furaha yangu kumwabudu Mungu wetu. Tunapata amani pale tunapomwabudu Mungu wetu. Ulinzi wetu unakuwa kamili pale tunapokuwa sawa sawa na Mungu wetu, pale tunapomwabudu. Unapomwabudu Mungu, ndio amani yako inakuwa timilifu, ndio furaha yako inatimilika, ndio unatimiza wajibu wa kuumbwa kwako na kila kitu, na ushirika wako unakuwa kamili zaidi mbele za Mungu. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu zuri la linaloenda kwa kichwa kimoja cha habari, ujumbe wa siku za mwisho, na tunaendelea na somo letu refu kidogo ambalo Bwana ametupa, ujue mpango mkakati wa kuzimu ambao shetani na jeshi lake wanautumia kwa ajili ya kuhakikisha wanawateka mabilioni ya wanadamu na kuwapeleka kuzimu, au wanauteka ulimwengu wote na kuhakikisha wanawapeleka watu kuzimu. Mbinu gani wanatumia? Ni shetani na jeshi lake wanaangalia katika Biblia ni jambo gani Mungu amelikataza, kwa hiyo wao wanalifanyia promotion, kuzimu, wanalifanyia matangazo duniani, wanalifanya lionekane la kisasa, wanafanya lionekane ni mitindo ya wasomi katika dunia hii, ili wajinga wengi wapate kuiga, wajinga wengi wafanye hayo mambo na bila kujua kwamba ni makufuru. Wanapokufa, hata kama walijiona ni Wakristo, basi ni watahiniwa wa jehanamu na waende jehanamu wakachomwe moto milele. Ndio maana Biblia ya Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu sasa hivi wako bize sana na michezo, wako bize na mambo ya dunia, hawana hata sekunde ya kuangalia neno la Mungu, ajue mapenzi ya Mungu, ajue Mungu hataki vitu gani. Kwa ujinga huo, kwa kutokujua huko, shetani anachukua yale yale ambayo Mungu ameyakataza, anafanyia promotion. Kwa mfano sasa hivi katika miji mikubwa utasikia kuchora tattoo ni ofa, kwenda kufanya abortion, kutoa mimba ni ofa. Natangaza ofa kutoa mimba. Nikakuta siku moja gazeti moja, naamini lilitoka Afrika Kusini, wanatangaza vituo vya kutoa mimba ni kama vile vituo vya tusheni. Unaambia utatoa mimba bure, utapewa na kiasi cha pesa, utasafishwa bure. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukisikia haki za binadamu, vitu vingi ambavyo unaviona leo duniani, ni usifikiri ni maendeleo. Tunazidi kusisitiza usifikiri ni maendeleo ukaenda navyo mbio. Ni mipango mikakati ya kuzimu imeletwa duniani ili wale watu wasiojua mapenzi ya Mungu wayafanye hayo mambo, ili siku ile wanapokufa wawe watahiniwa na wageni ni waalikwa wa jehanamu. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Katikati ya masomo, kadri unavyozidi kujifunza ndio utajua siri nyingi na utazidi kumkimbia adui katika mitego yake mingi. Mwalimu Chris Deogratias, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Kwa hiyo nikukaribisha sana uweze Tuweze kuendelea kupeana ABC za ufalme wa Mungu, lakini tukipeana pia maarifa katika ulimwengu huu, ili tusije tukaikosa mbingu kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Kama ni mara ya kwanza basi, au yamkini sio mara ya kwanza lakini hauku subscribe, basi gusa chini ya video kuna mahali wanaweka alama kengele au wanaandika neno subscribe. Kwa hiyo hakikisha unagusa hapo na itatokea alama ya tiki kama utakuwa umesubscribe, ili tunapoleta masomo mengine mazuri na mazuri kwa ajili ya maarifa ya kimbingu ya kufikie moja kwa moja. Kwa hiyo ukitazama tu bila kusubscribe, manake mpaka siku nyingine tena itokee kama ni bahati tu ukutane nayo, lakini ukisubscribe basi kila somo tunalolileta litakuwa linakufikia moja kwa moja. Kwa hiyo naomba nikusihi sana usiendelee kujisikiliza kabla ya kusubscribe, lakini pia share kwa rafiki zako wengi na wengi uwezavyo, ili nao pia waweze kufikiwa na haya maarifa, wasione ni fashion, wajue ni mpango mkakati wa kuzimu ulioletwa ili wanadamu waufanye ili wakachomwe moto milele. Kwa mfano fashion, unaona sasa hivi kuchora tattoo, si watu wanaenda ukiangalia saluni kuna fashion kule wanaweka matangazo, kuna wengine wamevaa nguo za utupu, wamevaa bikini, wale wasanii maarufu wamenyoa zile style, na zile style ukiangalia vizuri sana siku nyingine nikiweza nitakuja nayo, utaona ni style zile za unywaji. Kuna style ambayo ukiinyoa ni unajiunga na waabudu ibilisi. Kuna nyingine ni 666, lakini wameziandika kwa kuzikoroga. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukafikiri ni fashion, lakini wenzako wanakuandikia. Lakini pia kunyoa, kuacha nywele katikati ya kichwa, ule ni uchafu. Leo unaweza usielewe, lakini ukiendelea na hiyo na hizo fashion, siku ukifa ndio utakuja kuelewa, lakini utakuwa umechelewa sana. Bwana Yesu alisema ni heri mtu yule anayeamini pasipo kuona. Maana utakapoona, au Waswahili wanasema usipime kina cha maji ya mto kwa kutumbukia mwenyewe. Kama uliona mwenzako alitangulia katumbukia, basi ni vema ukaamini kwamba huu mto una kina chake kimezama, kuliko na wewe kujifanya Tomaso au Tomasia ukazama, unataka kwenda kuhakiki kama ni kweli au yule bwana alikuwa ni form 1. Hapana, ni vizuri ukaamini kabla bila kuona. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua tahadhari ukaepukana na hayo mambo. Mavazi, unaona mavazi sasa hivi ndio yamekuwa fashion ya mjini. Ilikuwa ni sikukuu. Sasa unaweza ukafikiri watu wote mjini ni wanaume. Suruali, nazidi kusisitiza, suruali sio vazi la mwanamke kuvaa, hata kama ni track. Ni mipango ya kuzimu imeletwa duniani ili kuwa najisi. Ili wasipokukamata kwenye mavazi, watakukamata labda watakuletea magonjwa, utaenda kwa waganga wa kienyeji. Kama sio mwenda kwa waganga wa kienyeji, wakukamata kwenye fashion za unywaji. Kama sio kwenye fashion za unywaji, wakukamata kwenye vyakula. Kama sio kwenye vyakula, wakukamata kwenye miziki. Kama sio kwenye miziki, wakukamata kwenye mpira. Kwa hiyo kwa mbinu hizo kuzimu wamefanikiwa kuteka, tunaweza tukasema karibia 98% ya wanadamu wanaoishi duniani leo. Wao wanajiona ni Wakristo, wanajiona ni waenda mbinguni, lakini ukweli ni kwamba ni waenda jahannam. Hata kwenye makanisa, ndio maana leo utasikia kanisa limehalalisha ushoga, kanisa limeruhusu hayo yote, kanisa limeruhusu wanawake kuwa wachungaji. Hayo yote ni makufuru ambayo kuzimu wanajua Mungu ameyakataza, ile wameyaleta kidogo sana, kidogo kidogo, kwa ujanja sana, na yameingia hata makanisani. Kwa hiyo wasipo, au kwa mfano wewe Mkristo ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, utasema nasema matendo ya mwili ni dhahiri, yani ni wazi, ndio haya ameorodhesha pale, sio hasira, ulevi, uchawi, masengenyo, ibada ya sanamu na nini. Kwa hiyo ukiangalia pale utakuta kuna dhambi zile ambazo ni mtu mmoja mmoja anazifanya. Lakini kwa habari ya ibada ya sanamu, shetani aliona akiendelea kuacha Wakristo asiwaingizie ibada za sanamu atawakosa wengi, kwa sababu sio wengine sio walevi, wengine hawaendi kwa waganga, wengine sio wachawi, wengine hawana hasira. Kwa akaona akiacha tu hizo dhambi peke yake atawakosa mabilioni ya watu. Kwa akaamua kuangalia hivi ni kwenye Biblia ni kitu gani ambacho mtu yote akifanya anaikosa mbingu, akagundua ni sanamu. Kwa akaamua kuwapelekea Wakristo sanamu kwenye mahekalu yao, na sasa hivi watu wanajiita ni Wakristo, lakini mtu yote anayeenda kuabudu sehemu yenye sanamu, hata kama ni moja, au mwilini mwako unaveshwa sanamu, hata kama umedanganywa ni ya Yesu, wewe hauingii mbinguni. Kwa hiyo kwa staili hiyo shetani akishaona ameshakuteka, hana shida na wewe, anakuacha uendelee kupiga makelele, upoteze muda wako, kwa sababu anajua hatua ya mwisho utakapokufa Utakapoingia, utakapokaribia malango ya haki, hautaingia kwa sababu umefanya lile ambalo Mungu ameapa kwa kinywa chake kwamba anayefanya haya kamwe haingii kwangu. Na yale makanisa ambayo yalikimbia zile sanamu za moja kwa moja, hii sanamu ya Yesu, sanamu ya Maria, akakaa tena chini na jeshi lake, wakaplani tunawezaje kuwapata na wale nao. Wakasema hawa nao tuwapelekee sanamu, lakini kwa kuwa hawa wanasoma soma Biblia hawezi kuziabudu hizi sanamu zetu, tuwapelekee sanamu kwa mtindo wa mapambo. Mwanzoni sana tumesema mambo haya yote, ukiangalia kabla ya mwaka 2000 kurudi nyuma, mambo haya hayakuwa na nguvu sana duniani. Ilikuwa sio rahisi kufika mjini au mahali popote kumkuta mwanamke amevaa suruali, ilikuwa sio rahisi. Mashuleni hazikuwepo traki, hata wale wanaocheza mpira wale ambao sasa hivi labda ni walimu ni mashahidi, kulikuwako kabisa na sketi, zile sketi zilikuwa na bukta ndani kama walivyoambiwa makuhani, suruali walikuwa wanavalia ndani. Sasa hivi naomba nisisitize, suruali kwa kuwa zinavuviwa nguvu za kipepo, achana nazo kabisa wewe mwanamke ambaye unajiona ni Mkristo. Kwa haya mambo yote yamechochewa zaidi kuanzia mwaka 2000, kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda kuzimu, wanajua ujio wa Yesu umekaribia sana. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa kasi sana. Ndio maana sasa hivi hata katika miji mingine utakuta wanadondosha vipeperushi vinahubiri moja kwa moja, jiunge na chama chetu, fanya hiki na hiki, uwe tajiri, uwe na hii. Kwa hiyo kuzimu wanafanya kazi kwa kasi, na sasa hivi wataanza kujifunua waziwazi zaidi, kwa sababu wanaona muda umekwisha. Kwa hiyo ukiendelea kujificha wataendelea kukosa watu. Kwa hiyo wanaendelea kuhubiri kwa waziwazi na kwa kasi sana, na kwa kukamata nyanja zote za maisha, nyanja zote. Ukienda kwenye elimu, wewe ambao umesoma, zile alama tulikufundisha, sio hii ni toxic, hii ni harmful, hizo zote ni alama, utazikuta kwenye bendera ya waabudu ibilisi. Kwa hiyo hakuna kitu kama Wakorintho wanavyosema, hakuna kitu kisicho, hakuna alama au sauti isiyo na maana duniani leo hii. Kwa hiyo usijione ni msomi, usijione ni nani, hapana. Bado unayo haja ya kurudi mbele za Bwana. Jifunze kupitia neno lake, ujue maarifa, ujue wapi shetani ameingiza mitego yake ili kukamata mabilioni ya watu. Kimbia, mkimbie shetani na kazi zake na jeshi lake. Na ulijua hata jeshi lake la shetani duniani. Shetani ana jeshi lake duniani. Kila mtu duniani ni mtumishi aidha wa Mungu au wa shetani. Sasa kwa mambo anayoyafanya ndio yanamdhihirisha huyu ni mtumishi wa shetani au ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo rejea masomo yaliyotangulia, tumezungumza mengi sana, na kama utasubscribe basi jaribu ukiingia kwenye hiyo channel utaona masomo yote ambayo yaliyotangulia. Kwa hiyo pitia, usijisikie uvivu, usijione uko busy. Mwanadamu, leo ukiwa na afya njema, ukiwa unavuta pumzi, ni jeuri sana mwanadamu. Haambiliki neno, hashauliki. Anasema acha nitapambana. Hapana mwanadamu. Uthamani wa uhai ulionao sasa unaweza usione kwa sababu uko kwenye amani. Hata ukifanya dhambi huoni madhara. Lakini nikuambie, iko sekunde utavuta pumzi yako ya mwisho na utatoka katika mwili huu, utaingia katika maisha mengine ambayo hayo ukitengeneza sasa kwa kutii kweli hii, basi yatakuwa ni maisha ya furaha milele. Lakini ukikengeuka, kama vile Kumbukumbu la Torati Bwana asemavyo sura ya 30 kuanzia mstari wa 11, ya kwamba usipotaka kusikiliza maneno haya ya mwonyaji, ukakengeuka, ukaenenda kinyume na mapenzi yake yeye aliyekuumba mwanadamu, iko sehemu mbaya ambayo hata habari zake ni ngumu sana kuzisikia. Labda nikushauri, mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya alifunuliwa ameona mengi na amekuletea. Yatafute kwenye video ya mtumishi wa Mungu Jackton Msafiri kwa kuandika YouTube, video inaitwa Ushuhuda wa Vyumba 351 vya Kuzimu. Sio wote, kila mmoja Mungu anampa fungu lake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya amepewa hilo, na lina majibu mengi na lina vitu vingi vya kujifunza. Hata wewe ambao unafikiri umeokoka, naomba nikusihi sana usipite bila kutafuta huo ushuhuda. Kuna mambo mengi sana makanisani, tulikuwa huko, tulikuwa tukishindana kwenye masomo ya wanafunzi. Huyu anauliza hili, akiinuka mchungaji anahitimisha hivi, tofauti kabisa na Biblia. Lakini mnaona, mbona hapa Biblia inazungumza, inakwambia sisi chuoni tuliambiwa hivi. Kwa hiyo vyuo sasa tutajifunza tena, hilo ni mkakati mwingine kuingiza mafundisho potofu kuanzia chuoni, ili wachungaji wakitoka pale watoke tayari wameshapotezwa, ili wanapoenda kuwahudumia kondoo waendelee kuwapoteza zaidi na zaidi. Ili litimie lile andiko la Isaya 9:16, waongozao watu wangu ndio walio Wapoteza, na wale waliopotezwa wameangamizwa milele, maana Bwana hatawapokea kwa kuwa wamenajisika. Kwa hiyo mchungaji anapofika leo kanisani anakuambia Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ni fundisho la kuzimu lililopenya kwenye vyuo mpaka vya Biblia alikosoma. Sijui kuvaa suruali sio shida, ni mafundisho ambayo wamefundishwa. Lakini kabla ya hapo, yamkini wewe unaweza kuwa ni shahidi, kabla hajaenda kwenye chuo cha Biblia, kabla hajaja kuhubiri, alikuwa anapiga goti na akihubiri anakuambia mwanamke hupaswi kuvaa suruali. Lakini baada ya kumaliza degree anakuambia haina shida. Kwa hiyo usomi, kumbe ukiwa msomi, una usomi wako au usomi wake umempelekea kuhalalisha dhambi. Hapana, sio usomi, ila ni yale mafundisho ambayo shetani amefanikisha kuyaingiza kwenye hata vyuo vya theolojia. Ili mchungaji akisoma, hao wakuu wa dini mnaoona ndio wanasoma miaka mingi, wengine wanasoma miaka hadi isiyopungua 16. Lakini kwa kuwa shetani amefanikisha kupanda mafundisho potovu kwenye yale mafundisho yao, kwa hiyo wanatoka kule wamevurugwa kabisa, wanahalalisha kila kitu. Ndio maana si ajabu leo mtu kukwambia ndoa za ushoga sio shida, kwa sababu ni haki za binadamu. Yaani binadamu ana uhuru wa kufanya anachotaka, hata kama ni kinyume na neno la Mungu, hata kama ni kinyume na yule aliyemuumba. Lakini kwa kuwa amesoma sana na Rumi 1:20 au 18 anasema walipojiona wana akili ndipo walipopumbazika. Kwa hiyo elimu yako mwanadamu, elimu ya kidunia hii unayoisomea, sio degree, sio masters, sio PhD, ndio elimu ambayo shetani anaitumia kama fimbo kukupa kiburi. Yaani ujione wewe una kila kitu, ujione unajua kila kitu, hauna haja ya kujifunza, huna haja ya kufundishwa. Mwingine hapa anaweza akakomment, wewe kwani una elimu gani? Mimi yamkini hata degree sina, hata diploma sina, lakini wewe unaye PhD ya elimu ya kidunia. Tazama, walikwambia mtu wa kwanza alikuwa nyani. Tafakari hata wewe, yamkini umekulia kijijini, nyani uliwaona. Sijui kama uliwahi kuona nyani aligeuka kuwa mtu. Kwa hiyo ninataka nikuthibitishie ya kwamba elimu ya duniani haina uhusiano wowote na mwanadamu kuingia mbinguni. Tena ina mchango mkubwa katika kuhakikisha mwanadamu anaingia motoni. Ndio maana hata katika vyuo leo, nenda katika vyuo vya afya, wanatumia alama zao, wanatumia ni alama ya nyoka na fimbo. Fimbo ni mamlaka, lakini nyoka ni nini? Tambua. Tulipokuwa Muhimbili nilijaribu kumuuliza lecturer moja, akasema huu ni mnyoo aina ya wale wasomi wanafahamu waliosoma parasitology, wanasema huu ni Dracunculus medinensis. Kwa alisumbua sana wataalamu wa afya kupata kinga yake, kwa hiyo wakaamua wamuweke kama kumbukumbu. Lakini ukimtazama vizuri wale wanaita morphology, wale wasomi, au umbile la yule mnyoo, ulimi wake, yule nyoka aliyechorwa kwenye zile nembo, ulimi wake utaona una zile pande mbili, ambayo hiyo ni sifa ya nyoka. Ndio maana shetani alimtumia nyoka na sio kiumbe mwingine. Kwa hiyo elimu ya kidunia katika shetani amejiingiza kwenye fani zote. Nenda kwenye engineering, ndio maana hata alama zote tunazotumia kule ni za kwao. Nenda afya, nenda elimu, nenda kila mahali. Shetani ana akili kwa kuwa yeye alikuwepo kabla yetu sisi toka enzi za Adam. Kwa hiyo anajua na amefanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo amekamata mwanadamu kwenye nyanja zote za maisha. Hakuna nyanja ambayo ameiacha iko salama. Ndio maana hata leo tunakushauri unapoenda hospitali, kabla hujachomwa sindano lazima komboa, tenga, sambaratisha mapepo ambayo shetani ameweka kwenye vitendanishi, sio ni mabomba ya sindano, vifaa vyote vya plastiki, vifaa vyote vya dhahabu. Kwa hiyo chuma, kila kitu shetani amekamata. Ndio maana leo wazazi wanalia, watoto sio baraka kwa wazazi tena, kwa sababu kila wanachokutana nacho kuzimu wamekamata. Watoto wamepanda roho chafu toka wakiwa wadogo, kupitia hata madawa, kupitia kila kitu, kupitia vyakula, kupitia katuni. Leo hii tunakoenda miaka 30 mbele, sijajua, yamkini wanyama watatuzidi hekima na maadili. Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Shetani hadili na wanyama, anadili na wanadamu, anapigana na mwanadamu pekee yake, kiumbe aliyependwa na Mungu kuliko wote. Kwa hali yetu tusipoangalia haya, hali ya mwanadamu itakuwa mbaya kuliko mnyama anayemfuga. Mnyama anayemfuga atakuwa na akili, tena atakuwa na maadili kumzidi. Hata sasa wameshatuzidi. Mmoja nilikuwa namwambia niuzie njiwa, akasema hawa njiwa bwana nilikuwa ni watoe wawili, dume na jike. Ukimtoa mmoja mmoja akikosa mke akinani mke wa mwingine, tayari zizi wanaweza wakasambaratika. Vile vile nyani nao. Nyani akiacha jike lake akienda kuvamia jike la dume mwingine, mjamaa wangu mmoja anaitwa Laurent akaniambia wale madume waliobaki kundi zima wanampiga yule nyani, aidha wasipomua anakimbia. Ndio wale nyani ambao wanaonekana wanatembea katika hali ya upweke. Wale waliokulia vijijini watakuwa wananielewa. Kwa hiyo hata wanyama tu ambao leo hii tunawaita ni wanyama, hawajaenda madarasani, wanatuzidi hekima tayari. Sio ni wanyama gani? Angalia leo njiwa, angalia hawa ndege, bado Dume anabeba majukumu yake na jike anabeba majukumu yake. Hatujaona wakisema haki sawa, hatujaona wakisema leo ndivyo jinsi ilivyo. Hawajahalalisha. Unaona leo dume la ng'ombe, ukiona ng'ombe anapanda dume mwenzake ni kwamba tu kichwa chake hakiko sawa na mapepo. Kama tulivyoona mapepo anaweza kumuingia kiumbe yoyote, lakini ng'ombe aliye katika hali ya kawaida utakuta hawezi kuchanganya kupanda dume mwenzake, bali atatafuta majike na watakwenda hivyo. Lakini sisi leo tunaambia Mungu anatubania madume, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Kwa hiyo tumefika hatua mbaya sana kiasi kwamba mambo tunayofanya mbele za Mungu wanyama wana unafuu. Kwa hiyo naomba usikie mwanadamu uliye hai leo, ni muujiza mkubwa sana Mungu kukuweka kuwa hai machoni pa nchi mpaka saa hii. Huwezi ukaelewa sana, lakini wale waliomaliza mwendo, waliomaliza vibaya, halafu akahukumiwa jehanamu ya moto, ndio sasa wangesikia ujumbe, wangeelewa na wangeufanyia kazi. Lakini wewe ambao uko machoni pa nchi kuna amani, haujaona lolote lililo baya, hufinywi na yoyote, huwezi kuelewa. Lakini naomba nikusihi sana, usishupaze shingo kwa kuwa una afya njema. Usishupaze shingo kwa kuwa uko hai sasa. Yaliyo mbele yako, wale wajanja wanasema yanafurahisha, lakini mimi nikuambie hayafurahishi. Kama Mithali inasema heri yao waliokwisha kufa kuliko sisi tulio hai, basi yaliyo mbele, Ayubu anasema umezingirwa na adui pande zote. Na Bwana Yesu anasema ungalijua maadui zako jinsi walivyokushambulia, walivyokuzingira, na kwa dakika moja watakavyokuvamia na kukufunga uende utumwani, ungalitengeneza sasa, ungalitubu sasa, ungalisikia haya maneno ya uonyaji sasa. Lakini kwa kuwa yamefungwa machoni pako, unaona amani, unasikia kelele za anasa kila kona, umeambiwa bia ni tamu na wewe kwa akili zako umekubaliana na hao, umeambiwa mahali fulani toroka uje, na kweli leo watu wanatoroka kwenye ndoa zao wanakwenda, unafikiri juzi itakuwa sawa na kesho. Mwanadamu, heri ungesikia maneno ya mwonyaji, lakini ukishupaza shingo, Biblia Isaya 1:18 anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukishupaza shingo, naomba tu nikwambie, Mungu ni wa haki. Ukistahili kwenda jehanamu, atakutupa jehanamu. Nimeona video moja, yule mkuu wa dini anawadanganya watu wake kwamba hakuna hukumu ya jehanamu. Ingia kwenye YouTube, andika tu hakuna hukumu ya jehanamu, itatokea ile video yule mkuu wa dini. Ni mwongo, sio mtumishi wa Mungu. Watu wanatakiwa wafahamu, na wale walio upande wake, kimbieni haraka, kama vile Ufunuo 18 mstari wa 4 isemavyo. Maana mtumishi wa kweli wa Mungu, Bwana Yesu alisema, ni yule atakayesema yaliyo ya Mungu, akienda kinyume, akipinga ya Mungu, huyo sio mtumishi wake. Kwa hiyo wewe unayeambiwa kwamba hakuna hukumu ya jehanamu, ni kauli shetani ameleta kutoka kuzimu, ameipitisha kwenye kinywa cha mtumishi wake, awafikie mabilioni ya watu wake, ili watu wafarijike, wasione wanapofanya dhambi waone, mbona tumeambiwa hakuna hukumu. Yani waone ni maisha ni mwisho hapa tu, tule tunywe, tusherekee, tuchape dhambi, kufa kwaje, kwamba tukifa maisha yetu yataishia hapa. Hapana, ni kauli ya kuzimu shetani ameleta ili kuwafariji watu wajue hakuna zaidi ya hapa. Kwa hiyo wafanye dhambi kwa ujasiri, wafanye dhambi bila uoga, wakijua kwamba itakuwa mwisho hapa. Hapana mteule, Mungu si mwongo, Yesu Kristo sio mwongo, alisema mwenyewe. Lakini hata wangesema watumishi wake, lakini amesema mwenyewe ya kwamba siku ile atabagua mbuzi na kondoo, na wale watakaotupwa katika moto wa jehanamu, funza wao hawataacha kuwatesa, wala maumivu ya moto, wala moto hautazimika usiku wala mchana. Kwa leo anakuja mtu anakwambia hakuna hukumu ya jehanamu, muangalie mara mbili mbili. Na Isaya 8:20 anasema wapoenenda kinyume na ushuhuda wa neno hili au sheria, basi ujue hao kwao hakuna usiku wala mchana. Kwa hiyo sio mtumishi wa Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu anaenenda kinyume na neno hili, basi ujue huyo sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribisha sana, subscribe. Tuendelee. Tulianza katika somo letu lililotangulia. Tulisema kwa hiyo shetani alivyogundua kuna Wakristo, kuna watu wanaompenda Mungu sana, wanajitoa, wanafanya kazi yake, na kwa wale Wakristo walioishika kweli hapo kwanza walikuwa wako wanajifunza kwamba sadaka ukitoa vizuri inaweza kuwa ndio majibu ya mahitaji yako. Pia kuna kubarikiwa kutoa kupitia sadaka na ulinzi kupitia sadaka. Hata ukisoma ile Malaki anasema nijaribuni muone kama sitawabariki. Kwa hiyo kuna kubarikiwa kutoa, lakini pia kuna kutoa na kubarikiwa. Kwa hivyo vitu vinaenda sambamba. Mtu yote asije akakutoa mateka kwa kwa elimu yake ya bure. Kwa hiyo katikati ya sadaka kulikuwa na majibu mengi. Hata Ibrahimu alimbariki mara baada ya kukubali kutoa. Amina, eh? Lakini Mungu akikubariki unatakiwa kutoa. Kwa hiyo vinategemeana, hayo mambo mawili yanategemeana. Sio lazima hadi Mungu akubariki ndio ukatoe. Amen. Na wala usitoe ili ubarikiwe. Hivyo vitu vinategemeana. Sababu unaweza ukafanya haya makosa ambayo tunajifunza hapa, halafu usione baraka, ukaacha kutoa. Utakuwa tena umekosea. Naomba unisikilize sana, twende pamoja, maana neno lisipoongozwa na Roho Mtakatifu linaweza likakuua. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine. Ninajifunika kwa damu yako ya thamani, mimi na mtazamaji na mwanafunzi na mwalimu mzuri ambaye Bwana umemuunganisha nasi tupate kujifunza siri za ufalme wako mbinguni. Asante kwa ajili ya wakati huu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tufundishe, tujulishe kweli yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninakushukuru. Amen. Amina. Katika somo lililotangulia tuliweka msingi, tuliangalia maana ndogo tu ya sadaka. Maana rahisi ili hata yule ambaye hajasoma kabisa hata darasa la kwanza la pili aweze kunielewa, na tukaweka namna ya utoaji, tukaangalia sifa. Sasa tukasema shetani alivyoona hivyo akaamua kuingia huko huko kwenye imani zetu na kutuharibia hizo sadaka, ni tuzitoe kimakosa ili tusione matokeo, tusipokee majibu ya mahitaji yetu, ili tufike mahali tumuonee, tuone mashaka na Mungu wetu na ahadi zake, tumuone kwamba yamkini pengine Mungu si mkweli. Kwa hiyo tuache hata kutoa. Kuna wengine ambao wameacha kutoa, wametoa kwa manabii wa uongo, wametoa michango, wenyewe walifikiri ni kusudi la Mungu, kumbe michango sio kusudi la Mungu. Michango ni ujanja tu wa wajanja, wameingiza madhabahuni. Katika somo letu naomba usubscribe, tutafika hicho kipengele, tutajifunza kwa upana, lakini hata sasa tutaenda kujifunza kidogo kidogo. Kadri unavyozidi kujifunza hizi sifa, ndio wewe Roho Mtakatifu atakufundisha zaidi na zaidi, atakutanabaishia wazi kwamba michango sio kusudi la Mungu. Kwa wengi wamechangishwa michango. Ukweli ni kwamba huko makanisani watu wanatoa michango kuliko sadaka, na mwisho wa siku hawaoni baraka. Kwa wengi wamekata tamaa, wengi wameacha hata imani, wakijua ni ujanja, ukijua ni Mungu ni mwongo. Hapana, kumbe wamefanya vitu ambavyo Mungu hakuagiza na wala havitambui. Kwa hiyo leo tuliweka msingi, tukasema shetani anatukosesha katika kutoa. Kwa hiyo tuliangalia sifa ya kwanza ya sadaka yenye baraka Mungu anayoitambua na inayopokelewa na yeye. Tulisema ni ile sadaka ambayo inatolewa kwa usiri kati ya mtoaji na Mungu. Tulisoma Mathayo sura ya 6 kuanzia ile mstari wa kwanza. Biblia inasisitiza unapofanya jambo jema lolote, hata unapotoa sadaka usifanye kwa wazi, yani asiwepo mtu yote anayeona. Hata mchungaji wako hatakiwi kuona sadaka yako, wala mzee wa kanisa, wala nani. Kwa hiyo kuandika majina, sijui kuweka chombo cha matoleo pale kinachoangaza ili au chabati, ni kama mtu anaweka 500 isikike. Kwa hiyo watu waogopi kutoa 500, waanze kutoa 1000. Ule ni ujanja tu wa adui aliyouingiza kwa watumishi wasio waaminifu wa neno la Mungu au wasio waaminifu mbele za Bwana. Maana wangekuwa waaminifu wangelifuata hili neno. Neno la Mungu lenyewe liko wazi sana, limefundisha, ila sisi tunafunika. Tumeamua kutumia hilo neno la Mungu kwa ajili ya nini? Ya kujinufaisha, na kinyume kabisa na hili na nini? Na neno la Mungu. Neno la Mungu halitaki utumie utaua kuwa sehemu ya kujipatia faida. La hasha. Bwana amekuletea hao watumishi, hao washirika, hao kondoo ili waongoze katika kweli yote, waongoze katika kweli. Wewe usimwibie Mungu kupitia hao kwa washirika, wala wao washirika wasimuibie Mungu kwa kunyima, eti naogopa nikitoa atafaidi mchungaji. Hapana, kila mmoja asimame katika nafasi yake. Kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, hayataingia mambo ya kuandika majina kwenye sadaka, kwa sababu alichokifanya shetani aliongeza tamaa kwa makuhani, halafu yani wasitoshewe na kile wanachokipata madhabahuni, halafu aliwapa wanie makuu kinyume na andiko. Biblia inasema msinie makuu. Wao wanataka kunia makuu, anataka awe na nyumba kali, gari kali, suti. Sasa vile vinavyopatikana kwenye sadaka ya hiari, sadaka ya upendo ambao washirika wanatoa madhabahuni havitoshi. Awe na suti kali muda huo huo, awe na nyumba kali muda huo huo, mtoto asome shule za gharama muda huo huo, kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta kwamba sadaka inayotolewa haitoshelezi. Mwisho wa siku anaamua kuchangisha michango. Lakini wale askari walipomuuliza Yesu Kristo aliwaambia, toshekeni na mishahara yenu. Na mimi kauli ya Kichungaji, hekima ya kichungaji. Wachungaji, ridhikeni na kile kinachopatikana madhabahuni. Michango ni machukizo mbele za Mungu. Mungu hataki. Bwana Yesu alipindua zile meza akasema, mnageuza hekalu langu kuwa mahali pa pango la wanyang'anyi. Wengi watakosa mbingu kwa sababu ya hilo jambo. Leo tuendelee sasa, tuangalie sifa nyingine ya sadaka ambayo ina kibali, inatambulikana na Mungu na ina baraka mbele za Mungu. Iwe Mkristo usiendelee kuwa mjinga. Mtu asiendelee kutumia kuto kujua kwako. Watoto wa kijiweni wanasema kukupigia hela. Hapana. Mtu yeyote asikutwae, asikufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Sifa ya pili ya sadaka ambayo inapokelewa na ina kibali mbele za Bwana ni hii. Ni ile sadaka ambayo mtu anaitoa kwa hiari yake mwenyewe, tena kwa furaha na kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndio sadaka ambayo Bwana anaipokea. Sifa ya kwanza tulisema ni sadaka inayotolewa kwa usiri. Kwa hiyo unapoandika jina kwenye sadaka yako, shemasi anaona, sio nani? Au unapotoa kanisani, tulisema hata kama tutaenda kuona leo, hata kama kuna ujenzi wa hekalu, hivyo hivyo makuhani tutaenda kuona leo makuhani wa kweli walichokifanya, na ndivyo hivyo tunavyotaka kanisa la kweli lifanye. Amen. Leo tunaangalia sifa ya pili, ni ile sadaka ambayo wewe Mkristo utakapoitoa, unaitoa kwa hiari ya moyo wako, kwa furaha ya moyo wako na kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndio sadaka ambayo ina kibali, Mungu anaitambua na inakubalika mbele zake na ina baraka. Hatutaenda kutoa. Mtu anasema asitoe elimu yake ya bure. Mimi nisije nikaanza hapa, mimi nina PhD ndio nianze kutoa elimu yangu tu. Tunaenda kwa Biblia. Ndio maana Petro asiyesoma, asiye na elimu ndiye aliyeteuliwa na Bwana Yesu kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo elimu ya kidunia, naomba nisisitize tena, haina mchango katika kumsaidia mtu kuingia mbinguni. Kwa hiyo sifa hiyo naomba tuanze kuangalia ni Mungu mwenyewe, sio mimi. Naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 25. Mimi nitasoma mstari mmoja tu, mstari wake ule wa kwanza, wa pili, au tusome wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: Bwana akanena na Musa akawaambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa sadaka yake, sadaka yangu toka kwake. Kwa hiyo ndio sifa ya pili ambayo Mungu anataka mtu awe ameitimiza, ili sadaka anapotoka kufuata hiyo sifa, basi ile sadaka yake inapokelewa mbele zake. Kwa hiyo ukitoa, kwa mfano tunaposema michango, kwa nini tunapinga michango? Michango maana tunakuwa na hitaji. Mchungaji anahitaji awe na gari kali ya milioni 16. Amehesabu wa vijiweni wanasema vichwa mle ndani na nini, madaktari na nini, ameona kuna madaktari watano, walimu wako 10, mainjinia yuko mmoja na nini, anaangalia mishahara yao, anaenda kwenye fungu la 10. Kwenye fungu la 10 anaangalia kule, anajua huyu ana mshahara wake, anatoa 300,000, maana ana milioni 3. Aha, kwa hiyo inapigwa pale mchango, inapigwa wastani, inatafutwa wastani na idadi ya watu, halafu anasimama kiongozi anamwambia tunataka tununue gari ya mchungaji, kwa kila kaya, kila familia watoe shilingi 100,000. Kumbe sadaka mbele za Mungu haziwi sawa. Tutaenda kuona katika somo linalofuata. Naomba usubscribe, alafu tutafika hicho kipengele tutajifunza kwa undani wake. Kwa hiyo hapo mtu mwingine ambaye yeye kipato chake anakipata kwa kuuza mkaa, na mkaa wenyewe tena kadiri teknolojia inavyoenda sasa hivi inaonekana ni haramu, inakuwa ni ngumu kutimiza 100,000. Wengine wamehama hadi makanisa, wengine wamekimbia, wameacha kabisa imani kwa ajili ya nini? Ya kutafuta gari ya mchungaji. Mwingine anauza mboga za majani kwa siku, yeye akiuza sana anaingiza shilingi 5,000, na hicho ndio kipato cha familia yake. Na Biblia inasema asiye wajali wa nyumbani kwake hasa ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo akitoa ile 5,000 yote akileta huku, halafu mwenyewe ananungunika na watoto wananungunika, hiyo sio sadaka. Tutaenda kuona katika masomo yetu. Ndio maana nasihi sana usubscribe. Naomba nikukumbushe tena mchungaji, kwa ajili ya chakula tusiharibu kazi ya Bwana. Kwa ajili ya hitaji lako, kwa ajili ya gari, umesababisha kondoo waache imani. Oh.
Lakini pia tusome Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29 mstari wake wa 3. Tuone pia Nyakati wa Kwanza sura ya 29 kuanzia ule mstari wa 3 tuone. Au ni tuanze kusoma ule mstari wa kwanza kabisa. Tutaenda kwa haraka kidogo. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake angali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana, kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu na fedha kwa vitu vya fedha na shaba kwa vitu vya shaba na chuma kwa vitu vya chuma na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, mawe ya thamani ya kila namna, marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu, dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha, iliyosafika ya kufunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na fedha kwa vitu vya fedha na kazi za kila namna zilizofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Makuhani, naomba tusaidiane hapa. Huyu alichokifanya kwanza, alionea shauku nyumba ya Bwana. Yaani mimi mwenyewe ninatakiwa nionee shauku ujenzi wa jengo la kuabudia. Halafu fanya kwa sehemu kwa kadri ulivyompenda huyo Mungu. Halafu ndipo usimame mbele ya washirika na uwaambie, jamani, mwaka huu tuna ujenzi. Sio ghafla. Usifikiri wote wana mishahara hapo. Mwingine kipato chake ni kwa mwaka, mzunguko wake ni kwa mwaka mara moja au kwa msimu. Kwa hiyo mapema sana waambie, na Biblia inasisitiza, anasema nataka mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Mtumishi wa Mungu Paulo Melankoli anataka mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Najua mwaka huu tuna ujenzi wa hekalu, kwa hiyo toka Januari, jamani, mwezi wa 6 tutaanza ujenzi. Kwa hiyo kila mmoja ajiweke wakfu mwenyewe kwa kadiri ya upendo, na wewe waombee upendo, wampende Mungu, kwa sababu kutoa kunaendana na kiwango cha wanavyompenda Mungu. Kwa ndivyo alivyofanya Daudi mtumishi wa Mungu, kama tulivyosoma. Sasa tuone washirika walichokifanya. Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Ndio jambo la msingi hilo, kwa hiari yao. Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dalkon 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 10,000, 18,000, chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana. Unaona sasa hapa. Kwa hiyo hapa hatuambizani kwamba kila mmoja, nyi wazee wa kanisa, kila mmoja atoe laki mbili mbili. Hawa walitoa na hawa walioonekana wana vitu vya thamani. Yaani wapendwa, kwenye sadaka tusije tukakoseshana hapo. Tuendelee. Ule mstari wa 9 wa 8, na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya makutano yote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote, na kama kivuli cha siku zetu duniani, wala taraji ya Kukaa hapa hapana. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili kujengea nyumba yako. Na ni kwa hiyo ni maneno ya kuhani, anamshukuru Mungu. Lakini kule mwishoni anasema watu wako wamekutolea kwa moyo nini? Ule mstari ule wa 18 17b, nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Kwa hiyo jambo hilo la msingi sana ni zama zote. Angalia Musa, Mungu alimpa hiyo kanuni. Huyu Daudi, Mungu hapo ni ujenzi wa hekalu. Watu wasiseme kwenye kujenga hapo tukisema kila mmoja atoe kwa hiari hatutafanikisha. Sio kazi ya wewe, nyumba yako ndio unasema kulingana na mshahara wangu najenga mwaka huu. Lakini nyumba ya Bwana tuweke chombo cha matoleo, halafu watu waandaliwe mapema, kuhani na aseme jamani tuna ujenzi wa hekalu, kwa kila mmoja ajiweke wakfu. Kwa hiyo hao makuhani wenyewe watangulie, wachungaji watangulie, wale watumishi watangulie, mashemasi watangulie, lakini hata nao wasiwekewe nani pale. Sadaka haina kipimo kama tutavyoenda kuona, ndio maana nakusi subscribe ili tutafika hicho kipengele. Sadaka haina kipimo. Kwa hiyo mwenye 100,000 sasa, hao nyie wale makuhani liombeni kanisa, zuieni ile roho ya Kaini, roho ya Hanania na Safira isiingie pale, roho ya Kaini isiingie hapo. Kwa hiyo wakati mnaendelea, ombeni kipato cha washirika. Kuna wengine wanafanya miradi ya kilimo, wengine biashara. Ombeni biashara zao, maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa kanisa. Maana Biblia inasema nguvu ya mfalme ni watu wake, nguvu ya madhabahu ni washirika, nguvu ya mchungaji ni washirika wako. Kwa hiyo waombee. Wengine wameenda kwenye vyuo vya theolojia wameambiwa usihudumie watu waliokuzidi, washirika waliokuzidi mali. Hapana. Wewe Bwana hajakuitia ufanye biashara. Waombee wanavyofanikiwa wakiwa waaminifu. Kwa kadri wanavyofanikiwa ndio kufanikiwa kwako. Angalia wale Haruni na mwenzake walivyomuinua mtumishi wa Mungu Musa alivyochoka, wakaja wakamuinua. Kwa hiyo wao wenyewe walipambana. Kwa hiyo kadiri wanavyomuinua Musa ndivyo Israeli walivyoshinda. Lakini wangeacha, wangesema tusimnani huyu, Israeli wangeshindwa. Kwa hiyo sisi tunategemeana watumishi. Kwa hiyo usifikiri, waombee washirika, wanavyofanikiwa washirika ndio kushinda kwako. Kwa hiyo wanavyokuombea unavyoshinda ndio ushindi wao. Mchungaji akiwa wiki nzima si mgonjwa anaombea kanisa, wewe unayefanya biashara utafanikiwa. Wewe ulienda kuomba kazi unapata kibali. Wewe ambaye umekosa kibali unapata kibali. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mchungaji ndio kufanikiwa kwa kanisa, na kufanikiwa kwa kanisa ndio kufanikiwa kwa mchungaji. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo naleta kanuni kwa wewe usiseme tunajenga makao, hapana. Weka chombo cha matoleo, umeliombea kanisa. Kwa kila mmoja, ile roho ya Anania na Safira isipopenya kwenye kanisa, watu watajua kwamba wingi wa uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali yake. Kwa kila mmoja atajitoa kwa moyo wa kupenda, na ndivyo hivyo mtakavyoona. Tumefanya awamu ya kwanza, jamani, tumefikia nusu ya zoezi letu. Tunajiandaa tena. Baada ya muda, liandaeni kanisa. Baada ya muda tutarudia hilo zoezi na uaminifu uwepo hapo, na watu kwa kuwa wana moyo wa kupenda. Mimi ninaamini kila mmoja akisimama kwa uaminifu, kazi ya Bwana itafanikiwa. Na ndivyo tulivyoona hata wakati wa matengenezo akina Nehemia, watu walifanya hivyo na walifanikiwa, kwa sababu Bwana mwenyewe anakuwa nyuma ya watu. Lakini unapoenda kinyume kukosesha, ndipo hata uso wa Bwana unaondokea, kwa sababu watu wanafika, mtu anafika anatoa mchango kwa machozi, amekopa, nyumba iko rehani, lakini kwa ameambiwa punda afe mzigo ufike. Hapana, si kweli, sio kweli, sio kweli. Usifikiri mchungaji kila mmoja hapo Mungu amemleta kwa ajili ya kutoa matoleo. Hapana, mwingine hana kipato, lakini ndio wale akina wale nabii ambaye alikuwa anashinda hekaluni, kazi yake kubwa ni kuomba. Na hao wachungaji wengi tumewasahau, lakini waombaji ndio wanaolibeba kanisa. Waombaji ndio uhai wa kanisa. Kanisa hata dunia hii sasa iko mikononi mwa waombaji. Waombaji wakinyamaza, hakuna kinachoendelea. Hao matajiri unaofikiria sio ndio wanaolibeba kanisa. Kanisa linabebwa na waombaji, yamkini wakati mwingine hawana kipato chochote.
Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba nguvu ya kanisa inategemeana na matajiri. Hapana, nguvu ya kanisa inategemeana na wacha Mungu. Nguvu ya kanisa inabebwa na waombaji. Waombaji wanavyokemea roho ya dhambi, kanisa lina nguvu, ndivyo linavyojengwa na ndivyo linavyozidi kuwa thabiti. Mmoja asije, tuendelee tusome tena kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 8. Wakorintho wa pili sura yake ya 8. Nitaanza kusoma pale mwanzoni kabisa tuone. Sifa ni moja tu, tunaizungumza hiyo sifa tuielewe tu kwa undani wake, ili watu wasiendelee tena kuwa mateka. Usiendelee kutoa sadaka kwa makosa alafu usipoona matokeo useme Mungu ni mwongo. Hapana, ni wajanja tu hapa katikati wamekuvuruga na ni shetani. Shetani amevuruga kuanzia wa makuhani wawe na tamaa, waingize michango. Michango Mungu haitambui. Michango ni ujanja tu. Michango ni ujanja. Tukisoma Wakorintho wa pili sura ile ya 8 kuanzia mstari wake wa kwanza, nasema hivi. Pale tutakuja tuisome hii sura ya 8, tutakuja tuisome tutakapozungumza, je, sadaka ina kipimo maalum? Maana kuna mwingine anasema humu sitaki vichenji chenji, humu zinaanzia nyekundu nyekundu. Wako manabii wa uongo ambao wanamwaga hadi pesa, wanachambua. Sema waliotoa 2000 mbili hizi zote ni na hazitakiwi hapa, zinazokubalika ni 10,000 10,000. Hapana. Tutasoma hilo, au wewe tangulia soma hiyo Wakorintho wa pili sura ile ya 8, lakini mimi naomba kwa somo kwa sifa hii niruhusu niende sura ya 9. Nianze kusoma ule mstari wake wa 5 au nianze mstari wa 6. Nasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna ya siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa hata milele. Kwa hiyo nikirudia huo mstari anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sasa Mungu anataka umuelewe, umjue, umwamini ili umpende. Kwa hiyo umtolee kwa moyo wa kupenda, na kwa kiwango gani utamtolea tutajifunza katika somo litakalokuja. Ndio maana naomba usubscribe ili utakapofika hicho kipengele uweze kuelewa nini ambacho unatakiwa ufanye ili usije ukakosea. Naomba usubscribe ili usipitwe na somo letu. Kwa hiyo anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, wala si kwa huzuni wala kwa lazima. Iko hivi, tumezungumza kwamba kunapokuwa na mchango inakuwa hivi: kiongozi unapewa majina ya kanisa zima, halafu mchango wenyewe una kiwango. Sadaka haina kiwango, tutajifunza katika somo linalofuata. Kwa hiyo hapa naambiwa kila mmoja atoe shilingi 100,000. Sasa huyu ambaye yamkini mimi ni dokta, mimi mshahara wangu 100,000, kutoa 100,000 sio tatizo sana, ninaweza nikaipata nikatoa. Na kwa kuwa sina maarifa nikajua nimetoa sadaka kwa Bwana. Lakini kwa yule ambaye kipato chake yeye ni kwa kazi ya mikono, wengine katika mazingira tunakoishi wanasema wanafanya kazi ya saidi ya fundi. Sasa inategemea, wiki nzima hajapata kazi, maanake hana kipato. Na sisi tumekubaliana kila wiki au baada ya wiki tukusanye hiyo pesa. Huyo mtu anaweza akafika kiwango ambacho analazimika akakope mahari.
Analazimika akakope mahali. Siku hizi wanasema kuna mikopo inaitwa kausha damu. Maanake kule kanisani akitaka kuja lazima awe na pesa. Kwa anaenda anafanya kitu inaitwa kausha damu. Kwa hiyo akifika haji kusimulia kanisani, kwa sababu huku kinachoangaliwa ni pesa tu. Haangaliwi maisha yake. Inaangaliwa pesa. Hujatoa pesa, jina litaandikwa, litabandikwa ukutani. Kwa yule mtu kuwa anapenda kutoa na anajua anamtolea Bwana, ataenda hata kukopa, atakopa. Lakini tukisoma Biblia hapa, ile Wakorinto wa pili hii sura ya 8, ule mstari wa 12 anasema hivi, kwa maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri alivyonavyo mtu, si kwa kadiri ya asivyonavyo. Makuhani, naomba tuelewe sana huu mstari. Tusiwaingize watu kwenye madeni ambayo hayalipiki. Wengine wamekimbia nyumba, wamekuwa watu wa kuhama, mwisho wa siku wameamua hata wahame imani, wengine wakaacha kabisa wokovu. Ikiwa mtu ana moyo wa kumtolea Bwana, kwa mfano, mtu alikuwa tayari amepata kipato na alishatenga fungu la 10, anakuja kuleta hekaluni. Akiwa njiani labda amepoteza au kibaka amemwibia. Hivi kanuni ya kikuhani hapo tunafanyaje? Hebu tusaidiane kupeana hekima. Ndicho anachozungumza hapa kwamba ikiwa mtu alikuwa tayari moyo wake unataka kutoa lakini hana, anafanyaje? Biblia inasema mtu anakubaliwa kwa kile alichonacho, lakini sio kwa kitu ambacho hana. Kwa hiyo tusiwaingize washirika kwenye madeni ambayo hayalipiki. Atasema na sadaka nadhiri. Sadaka nadhiri, tunaposema tu sadaka, manake ni mtu tena anaitoa kwa hiari. Kwa hiyo anaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu anamshuhudia, au anaangalia kipato chake, anasema jamani mwenzenu kwa uwezo wangu, tena sio ya kutangaza. Anaweka nadhiri mbele za Mungu, sio kwa wanadamu, la hasha. Lakini sisi tumebadilisha mambo ambayo tulifanya kuyafanya mbele za Mungu, tunayafanya kwa wanadamu. Kwa hiyo tunakosea kama alivyofanya kwenye dini. Badala ya mtu amefanya dhambi atubu mbele za Mungu, anaenda mbele za wanadamu. Tunakosea. Na huyu hivyo hivyo, badala ya kuweka nadhiri kwa Mungu wake, anasema tamka watu wote wasikie tujue. Lengo ni kushinikiza kwamba hey, kila mmoja ajue. Lengo la hii sio lengo sio hilo. Lengo la sadaka sio moja ajue umetoa shilingi ngapi, aanze kukuabudu. Hapana. Ndio maana nasema unapotoa hata mkono wako wa kushoto usijue unachokifanya. Hataki mtu yeyote ajue. Usimwibie Mungu. Usimwibie Mungu. Yaani Mungu amekubariki halafu unamtolea shilingi 100. Ukisoma Malaki sura ya 2 anasema nitageuza hiyo sadaka uliyonitolea kama vile vichenji kuwa kinyesi cha kupakwa kwenye uso wako. Kwa hiyo makuhani, fundisha washirika kweli. Halafu wakati wa kutoa kama tulivyosema kwenye video iliyotangulia, waache, wala wewe usikosee wakati wa kutoa, unaenda kuangalia au unaweka chombo kinachoangaza ili ujue nani ametoa ile 500. Sio kazi yako. Ukiona mtu ametoa 500 wake, ujue upendo wake kwa Mungu wake uko chini sawa sawa na kiasi cha shilingi 500. Endelea kumfundisha, endelea kumwombea. Utaona wakati fulani ile 500 hautaiona, labda atafika kwenye 1000. Endelea kumwombea, endelea kumwombea. Kwa kadiri unavyomwombea, kadiri anavyozidi kumpenda Mungu, ndivyo atakavyozidi kupanda katika kiwango cha kumtolea Mungu. Kwa sababu hata wewe tulisema katika video iliyotangulia, ukiletewa kadi za watu wana harusi yao, watu watatu, hautawatolea sawa. Kila mmoja amesema hajaweka kiasi pale, amesema jitahidi kwa kadiri ya ukaribu na familia yetu, maana kutoa kwako ndio kutuwezesha kwetu. Kwa hautawatolea wote 100,000 moja. Mwingine utakuta umejitoa sana, umemtolea 200,000, mwingine umemtolea 150,000, mwingine umemtolea 100,000. Inategemea. Kwa hata huyu hivyo hivyo anajitoa kulingana na kiwango cha upendo wake kwa Mungu wake. Kwa hiyo upendo haulazimishwi. Amen. Na hapo naomba tuendelee kujengana. Ni hivi. Sawa na unapoweka mchango, manake unalazimisha mtu amtolee Mungu shilingi 10,000 ambayo hicho kiwango hicho cha upendo hajafikia. Kwa hiyo unalazimisha mtu ampende Mungu kwa kiwango ambacho yeye hajafikia. Mwisho wa siku akishatoa anaenda ananungunika. Akishanungunika au amefika njiani amekuta vazi linauzwa, mimi sijui kwa nini nisingetoa ile 10,000 yangu, si ningenunua kiwalo hapa. Tayari ameshakwisha kuiharibu nini sadaka yake. Kwa hicho ndicho. Au tuulizane swali, ni nani katikati yetu Tutolee mfano, wewe ni dada, unataka una sherehe, unatakiwa ufunge ndoa na kuna mavazi maalum ya sherehe yanaita shela. Bahati nzuri mdogo wako au dada yako alitoka kufunga ndoa hivi karibuni na ana shela na linakutosha. Sasa katika kuhangaika kwako, katika kushirikisha familia na marafiki, umejitahidi, umefanya maandalizi, lakini umebakiza vazi. Sasa umehangaika, mwisho wa siku sherehe imekaribia, ni kesho, lakini vazi hujapata. Unawasiliana na ndugu na nini, anakupigia simu mama. Vipi mwanangu, umefanikisha? Nasema mama, nimefanikisha maandalizi lakini nimebakisha shela. Pia sasa si ungeniambia mapema, shela si mdogo wako analo? Unaniambia mama, nimemuomba mdogo wangu mwezi mzima amekataa kunipa. Mama akachukua simu akampigia mdogo wako. Wewe Flora, be mama, hujui kama dada yako ana shughuli? Ninafahamu. Dada yako amekutaarifu kama ana uhitaji wa shela? Ndio. Kwa nini hujampa? Haraka, sitaki maelezo. Sasa hivi baada ya saa huo umeshampelekea dada yako shela. Sitataka maelezo zaidi ya kusikia dada yako amepata shela. Haya, huyu mdogo wako au dada yako akatimiza amri ya mama. Yaani hajatoa kwa sababu anakupenda dada yake, hapana, ila ametoa kwa sababu mama yake amemlazimisha atoe. Akafanya maandalizi haraka, akafua sio, akanyosha haraka, akachukua usafiri akalileta. Lakini anakuletea hiyo zawadi akiwa amekunja uso, au wakati fulani anakuwa machozi yanamdondoka, ndio anakukabidhi ile hiyo zawadi wewe dada yake. Tulizane, ni nani atakayepokea? Wewe utakayepokea pengine kwa sababu tu hauna namna, yani umekwama. Lakini ukweli ni kwamba kama ulikuwa umefanya mahusiano sehemu nyingine na tayari kuna ndugu mwingine anakuletea shela, halafu na mdogo wako anakuletea, ukweli ni kwamba yamkini hautavaa lile shela ulilopewa na mdogo wako, japo ni ndugu yako. Utavaa lile shela ambalo mtu aliyekuletea amekuletea kwa moyo wa furaha. Ndivyo hivyo zilivyo sadaka. Mungu hapokei sadaka iliyotolewa kwa moyo wa Kaini, haipokelewi. Kama sisi ambavyo hatui radhi na sadaka na zawadi ambayo mtu anatupa kwa machozi, ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Mimi nikwambie, huyu aliyepokea hata akivaa, ukweli ni kwamba akitulia akilini mwake kuwakumbuka watu waliomwezesha kwenye sherehe yake, wewe uliyempa kwa machozi, hata kukumbuka kwa baraka, atakukumbuka kwa maumivu. Yamkini asikukumbuke, na akikukumbuka ni kwa maumivu. Sasa mtu akikukumbuka kwa maumivu, unachokipata sio baraka, ni laana. Ndio maana nasema katika sadaka unayomtolea Mungu ambaye ni ya unyonge au kwa machozi, haikuletei baraka, badala yake inakuletea laana. Kwa sababu umeitoa kwa machozi, umeitoa kwa moyo wa Kaini. Tusidanganyane kwamba eti jimalize. Mtu asije akajimaliza kwa staili ya Kaini. Mungu atuwezeshe makuhani tutosheke na kile kinachopatikana madhabahuni. Vinginevyo, angalia wito wako. Wanafunzi wa Yesu walimwendea wakitarajia utajiri na heshima, lakini mwisho wa siku akajikuta wanauza vitu vyao mpaka ikabidi wamuulize Bwana Yesu, wewe tulisikia mfalme, tumeacha vitu vyetu, tutapata nini? Ndivyo ilivyo. Wengi wanaingia kwenye utumishi wakiangalia kanisani, kanisa kubwa aliko, anaangalia mchungaji akisema wenye mafungu ya 10 na kwetu kwa mbaya tunaandika. Anaona kwa siku kama ndio alikuwa siku moja aliambiwa naye asaidie pale kufunga hesabu, akaona kwa siku tu milioni nzima. Kumbe uchungaji unadili. Hapana, hapana, hakuna mtumishi wa kweli ambaye anaujua maana ya utumishi wa Mungu ambaye alipoitwa tu mara moja, John si Joseph nani, akafurahi mara moja na kwenda. Katika hii neno la Mungu hamna, toka mwanzo mpaka Ufunuo. Musa huyu ambaye Biblia inamsifia alikuwa amekaa kwa Farao, alikuwa mjuzi wa elimu, mtaalamu wa kuongea, lakini alithubutu kumdanganya Mungu kwamba mimi siwezi kuongea, mtume mtu mwingine, sio mimi. Mungu alifanya ishara za ajabu nyingi kwa mkono wake, lakini bado Musa akamwambia Mungu, hapana, naomba mtume mtu mwingine. Ni nani mwingine? Kila mmoja ilikuwa hakuwa aliyetabasamu na kwenda, hapana. Kwa nini? Kwa sababu hii sio sehemu ya kujipatia faida. Kuna wakati ambao unatakiwa utoe vitu vyako kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya kanisa. Ndiyo maana ya uchungaji.
Lakini wachungaji baada ya shetani kubadilisha mtazamo na kupeleka watu ambao wanaona wanaangalia pesa, hajali tena kondoo wale ambao hawana kipato, hawahudumii kwa mujibu wa Biblia. Yeye anaangalia wenye pesa na sasa hivi wanasema wanatumia, wanaangalia maokoto. Lakini Biblia inataka, Paulo anasema hatukupungukiwa, tunataka wote tuwe sawa sawa, asiwepo wa kupungukiwa. Kwa hiyo wakati mchungaji unacho, mshirika hana, vinarudi kwa mshirika vyote, iwe ni mavazi, iwe ni vyakula, iwe ni fedha, iwe ni chochote. Sio mtu wa kupokea. Ni lazima heri kutoa kuliko kupokea. Paulo ninampenda sana, ni kiongozi. Ninausi wachungaji wengi, angalieni uchungaji wa Paulo. Paulo anasema siku kwa kadiri ya Torati Walawi walikaa, kwa hiyo walitumia vya madhabahuni. Paulo anasema hapana, mimi nilipofika nilikuwa na mamlaka kutumia vya madhabahuni, lakini hata ninyi kwa kuwa tunawapeni vya rohoni, ninyi ni haki kutuhudumia mahitaji ya mwilini, lakini sikutaka kutumia hiyo nafasi vibaya. Ndio maana nilafanya kazi kwa mikono yangu, na hata pale nilipokuwa navyo, wengine walipopungukiwa naliwapa. Maana Bwana Yesu anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa tuende na hii injili ya Paulo, kwa sababu ukweli wa kwamba leo makuhani hakuna yule ambaye yuko kama Walawi kwamba saa 24 wiki nzima yuko madhabahuni. Hapana, unafanya mambo mengine kwa wakati mwingine. Kuna wakati hekalu linafungwa, uko kwenye shughuli zako. Kwa hiyo tuangalie hayo mambo, tutumie hekima, tumuulize Bwana naye atatufundisha. Tusije tukaikosa mbingu kwa sababu ya gari kali. Usije ukaikosa mbingu kwa sababu tu ya nyumba kali. Itakusaidia nini? Paulo waraka wa Yohana anasema angalieni msije mkayakosa mema yale mliyoyasumbukia kwa miaka yote, kwa sababu ya kipande cha mkate. Usimsaliti Bwana Yesu kwa ajili tu ya kipande cha mkate kilichoweka samli, kwa ajili ya smartphone, kwa ajili ya gari, kwa ajili tu ya mtoto wako aonekane anasoma gari ambayo anasoma shule ambayo gari anapandia mlangoni, umeamua kulisaliti neno. Kwa hiyo hapa Mungu anapokea sadaka ambayo mtu anatoa kwa moyo wa hiari. Kwa hiyo anapoandikwa majina pale, lazima utoe shilingi 10,000 vyovyote vile, punda afe mzigo ufike. Hiyo sio sadaka, utatoa kwa moyo wa maumivu, kwa moyo wa Kaini. Hiyo haina baraka mbele za Mungu. Ndio maana Wakristo wengi tumetembelea viatu mpaka soli na kwisha, na viebo huko amevaa yebo huko amevaa ndara nyeusi, hakuna baraka. Hata watu wa mataifa wanatuzidi, wanatushangaa. Tumepotezwa, tumedanganyana kwenye, tumekoseshana namna ya kutoa, namna sadaka inayopokelewa ni ile ambayo tu hata kama ni 500, lakini ndio sadaka ambayo yani toka nyumbani moyo wako una furaha kwamba leo naenda kumtolea Mungu wangu sadaka. Kulingana na tutajifunza sasa kiwango cha sadaka. Kwa hiyo unafurahi, umetenga pesa yako, moyo wako unafurahi. Ile ndio pesa ambayo Mungu anaipokea na ina baraka. Usitoe pesa kwa sifa kama tulivyoona kwenye sifa ya kwanza kwenye Mathayo sura ile ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Unaenda unanadi, mimi nitatoa 500,000. Mimi nitatoa, na unashika bunda la pesa. Unashika hela unaonesha namna hii. Unaonesha hela kila mmoja aone. Sio matangazo. Unapofanya jambo lolote la wema, usilifanye ili watu waone, ili wakusifie. Ukifanya hivyo kama tulivyojifunza, unakuwa umeiharibu sadaka yako. Tayari kama ni heshima zile wanazokupa, kiti cha mbele wanachokupa ndio thawabu yako. Hakuna kazi moja yenye mishahara miwili duniani, kwa hautapewa thawabu na Mungu wako, maana ulikwisha kupewa na hao wanadamu waliokusifia, waliokupa vyeo, kila kitu, wakakuona wewe ndio mtakatifu, ndio mwema, ndio unajitoa sana, wakakuachia wewe, ndio thawabu yako. Na jitoe Mkristo, toa, jitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana, jitoe kwa ajili ya Mungu, maana unavyozidi kutoa ndivyo unavyoweka hazina yako mahali pasipoweza kuharibiwa na kutu. Lakini angalia namna gani unatoa. Tunaendelea na hizi sifa, subscribe na naomba ushare hii video kwa Wakristo wote walioko makanisani. Tuambizane ukweli, ikiwa ni kwa watumishi wa Mungu, ikiwa ni kwa washirika. Watumishi wa Mungu wajue kwamba ukiamua kudanganya, umeamua kutumia hili neno la Mungu kwa ajili ya kujipatia faida, Maanake ujue kabisa kwamba tayari na wewe thawabu yako ndio hayo mapato unayokusanya leo kwa ujanja, lakini hautaingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni, hautaingia. Kwa hiyo hata washirika wengi leo wamekata tamaa. Leo tuna mayatima wengi mitaani, unaenda kushuhudia, mwambia mimi mtumishi nilishaokokaga, tena nilisali kabisa kwa mtumishi fulani na fulani, lakini kulikuwa na hili na hili na hili. Mimi niliambiwa tunaenda kutangazwa, majina yameandikwa ukutani, sijatoa mimi shilingi 10,000. Wakati mimi nimemwomba Mungu, tulikuwa kwenye maombi, sikupata hiyo pesa, na lakini nilikuwa na moyo wa kutoa. Jina linaandikwa, linasomwa mimi mbele za watu kwamba wasiosoma, wasiotoa mchango wasimame. Mimi nikasimamishwa mbele ya kanisa. Mimi siwezi tena kurudi mahali pale, niliaibishwa. Inafika mahali mshirika wa kawaida anakaa mtaani kwa wiki nzima, mwezi mzima, asisikie tangazo la serikali za mchango. Lakini inapofika siku ya Ijumaa, siku ya ibada, hey, shetani anamkumbusha, sikiliza, unakumbuka tangazo la mchango wa 20,000 20,000 kwa ajili ya kununua TV ya mchungaji? Umeandaa? Na kesho ndio ibada, hamna hata 2,000. Na huyo shetani alifunga malango yote ya uchumi ili siku moja kabla ibada aje amtie pressure, anamtia hofu, moyo unalipuka. Kesho ni siku ya ibada, alafu ana pesa. Mwisho siku anakosa amani, anakosa amani ya kuhudhuria ibada. Utakuta wengine wanakimbia, anaenda kanisa fulani, anarudi anasikuja kusikilizia huko. Nini kilifanyika? Wenzako walisoma majina, sasa sirudi. Sirudi. Na kwenda kwa kisikia hivyo hivyo anaacha imani. Wengi sana. Wengi sana. Siku moja nilikuwa Meatu, nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa ameoa kanisa la jirani. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni mwisho wa mwezi, hakuwepo pale kanisani nilipokuwa mimi pia nimeachwa naye, akaenda kule alikooa kwa hiyo kwenda kuwashukuru kwa ajili ya kumsupport. Sasa mchana ulipoonana akaniuliza, mtumishi, leo kulikuwa na watu kweli kanisani ibadani? Niuliza kwa nini sasa? Wewe niambie tu kama kulikuwa na watu leo. Nikamwambia kwa kweli leo kulikuwa na watoto tu, halafu tulikuwa tu robo ya kanisa. Nilijua tu. Sasa nikashtuka, we ulijua unamaanisha nini? Akaniambia leo si mwisho wa mwezi? Ndio, leo ni siku ya kumtegemeza mchungaji. Kwa hiyo leo watu wanakimbia hawaji ibadani. Kaza unasemaje mtumishi? Akasema mwisho wa mwezi ni siku ya kumtegemeza mtumishi. Kwa hiyo pale inakuwa ni mtu kwa mtu na majina ameshaandikwa pale. Kwa hiyo unapita kwa mzee wa kanisa, hesabu zako zinachukuliwa pale. Sasa mtu ukitokea mwisho wa mwezi hana kitu, unafanya unaenda kuaibishwa. Kwa hiyo wengi wanakimbia. Ni kweli siku hiyo walikuwa ni watoto wadogo, watu wazima walikuwa wachache sana. Hata miongoni mwa viongozi, sio viongozi wote waliokuwepo. Maanake kati ya viongozi wengi ni wale wenye kazi. Kwa sababu kwenye fungu la 10 sinaonyesha pale unatoa fungu la 10 laki moja, kumbe huyu ana mshahara huyu ndio mpe uongozi. Mpe uongozi. Mwisho wa siku wanapopendekeza majina ya watu kuwa wazee wa kanisa, wale wenye fungu la 10 elfu mbili mbili wale wanatupiliwa mbali. Kwa hiyo wanaweka tu, mimi nikiwa mchungaji napendekeza wale wenye fungu la 10 laki, 80,000, 70,000, najua hawa ndio, hata kama kuna jambo ninawapigia tu, jamani wazee wa kanisa kuna jambo hapa. Tukikaa tu, mimi nitatoa laki, mimi nitatoa 200,000, mimi nina milioni pale, mimi nitatoa gari. Hamna chochote. Kila kitu kimekaa sawa. Hai, watumishi, tuangalie neno la Mungu. Tusigeuze utaua kuwa sehemu ya kujipatia faida. Usifanye biashara madhabahuni. Unaangalia Ezekieli 30 anasema mliwaganga kondoo wangu kwa juu juu tu. Wale walio na mahitaji hamkuangalia. Mliangalia kondoo wenye maziwa tu. Hey, hatari inakuja. Na ole wako. Bwana Yesu alisema ole wake mtu yule ambaye, usifikiri watu wamefika hapo kanisani kwa ushawishi wako. Ni Bwana Yesu anawaleta, anaangalia mtaa fulani, watu wake kusanyikia wapi, anawaleta hapo kwako. Kwa hiyo wewe ni kibarua tu hapo. Hautakiwi kubadilisha chochote wala kuongeza. Ndio maana katika Ezekiel anasema ole wao, ni saa, ole wao wachungaji wawekao amri zisizo za haki. Tumia hili neno, usiongeze visheria vyako hapo. Wewe hapo ni kibarua tu.
Usijifanye bosi wewe hapo, wewe ni kibarua tu katika shamba la Bwana. Ana uwezo wa kukutoa na akatupilia mbali akaleta wengine. Na ndio maana katika Ezekieli 30 anasema nitakuondoa na nitaleta wachungaji watakaoliangalia kundi sawa sawa na makusudi yangu. Wewe ukiwa bosi umeweka kibarua kwenye shamba lako, anapoharibu unafanyaje? Si unamuondoa, unaweka wengine walio waaminifu. Na ndivyo hivyo na wewe utaondolewa mbele za Bwana. Hautaiona mbingu. Sasa naomba nikusihi sana, tusikose mbingu kwa sababu ya kipande cha mkate. Angalia yale uliyoyasumbukia kwa miaka yote. Wengine toka ujana wao wameyasumbukia, wamefanya mema, lakini leo kwa ajili ya flat screen, kwa ajili ya gari kali, unataka kuikosa mbingu. Yohana anasema angalieni sana msije mkakosa thawabu na mkaharibu hata yale mema mliyoyatabikia kwa miaka yenu yote ya utumishi. Maliza vizuri, maliza vizuri, muombe Bwana Yesu umalize vizuri. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu kwa Bwana ili ukaistahili mbingu. Kwa hiyo michango haina baraka kwa sababu watu wanatoa, kwanza usiri hakuna, halafu watu wanatoa kwa lazima. Mimi ambaye kipato changu ni shilingi 2000 na lazimika nitoe 10,000. Nikitoa 10,000 nitaishia kunungunika, nimeiharibu kazi ya Bwana. Kwa hiyo michango madhabahuni ni situmie lugha mbaya uhuni, lakini ni ujanja ambao watu wameingiza madhabahuni. Madhabahuni ni kosa kuchangisha madhabahuni, ni kosa, ni kosa. Narudia tena, watumishi, ni kosa. Ogopa kuchangisha madhabahuni. Madhabahuni kinachotakiwa kutolewa ni sadaka, na sadaka kama tunavyoendelea kuchambua sifa, ili iitwe sadaka, hata kama ni sadaka ya changizo. Biblia inatambua uwepo wa sadaka ya changizo, lakini tunaposema tu sadaka, haijalishi changizo, haijalishi ya hiari, haijalishi nadhiri, sifa ndio hizi tunazojifunza. Itolewe kwa siri kati ya mtoaji na Mungu, itolewe kwa moyo wa hiari na wa kupenda na kwa furaha. Unaposema wewe unajipangia hapa, tutoe ili gari yangu inunuliwe, tutoe 100,000 moja, unatukana na washirika. Wengine mmefika mmekuta tumeshajenga, kuchangia gari ya mtaki. Hapana. Hapana. Kwa hiyo tumalize hapo, video yetu isiwe ndefu sana. Tunaendelea kupeana maarifa wa Kristo ambao tuko katika zile imani ambazo tumemkimbia shetani kwenye kuabudu sanamu zile za wazi kabisa. Tuliambiwa hii ni sanamu ya Maria, hii si sanamu ya Yesu. Lakini hata huko tuliko shetani hajatuacha salama, anapambana nasi usiku na mchana. Kwa hiyo tuwe makini sana, angalia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio liwe mwongozo wetu. Tulishike hili lote, sio nusu. Sio tuchukue maandiko yale ambayo yanatuwajibisha sisi tunayaacha, yale yanayotunufaisha ndio tunayoyasisitiza. Hapana, fundisha kweli yote na ukweli utakuweka huru. Paulo wakati anaaga kanisa aliaga kwa ujasiri, alisema kwa habari ya kazi ya Mungu nimewahubirini, nimewashuhudia usiku na mchana, hata kwa machozi. Sikuacha kuihubiri kweli kati yenu, wala kuwaonya pale mlipotakiwa kuwaonya, na wala sikumdhulumu yeyote. Ninyi ni mashahidi. Ikiwa kuna mtu nilimdhulumu yoyote chochote, aseme sasa. Lakini sasa nikiwa na moyo mweupe, ninakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi tufike mahali tuwe na ujasiri, tuwe na ujasiri wa kusimama mbele za washirika na kuambia kweli nimeishika. Ikiwa nilitenda kazi ya Mungu kwa hila, nilimdhulumu yeyote, nilipokea sadaka nisivyostahili, basi niliyemdhulumu na asimame na aseme sasa. Ndivyo hivyo ambavyo tunavyotarajia wewe mtu wa Mungu kwa ujasiri mwingi uweze kufanyaje? Kuliaga kanisa. Hata ile siku utakapoitwa kusimama mbele ya kiti cha hukumu, ukatoe hesabu kwa ujasiri, kwa ushindi, kwa ushuhuda mkuu. Bwana akubariki. Bwana wabariki watumishi wa Mungu. Bwana wabariki washirika wa Kristo wanaolicha jina la Mungu mahali popote. Ninaomba nikusii sana, subscribe video hii kila mahali. Lakini lengo la hii video sio Kuzua mtafaruko kati ya washirika na wachungaji, sio kuleta magomvi, sio kuleta mafarakano, la hasha. Tunalitafuta kanisa la mwisho, lile ambalo Bwana Yesu alisema utukufu wake utakuwa mkuu kuliko kanisa la kwanza. Utukufu wa kanisa au nguvu ya kanisa sio fedha. Analolizungumza hapa ni utakatifu, ni utauwa. Kwa ni kanisa lisilo na kunyanzi wala waa wala lawama, kanisa ambao washirika hawa walani wachungaji wao, wala wachungaji hawawalani washirika wao. Kwa hilo ndilo kanisa tunalitafuta. Kwa mhubiri wa kweli, mchungaji wa kweli atarudi kwenye kweli, na washirika wa kweli watarudi kwenye kweli. Wachungaji, tusimuibie Mungu kwa kutoza vilivyo zaidi ya neno la Mungu linavyotaka, kwa kutumia njia za ujanja ujanja kujipatia pesa kwa wachungaji. Hapana, usitumie, tumia neno la kweli, usitumie neno hili visivyo halali. La hasha, tumia neno la kweli, na kile watakachokileta madhabahuni ndicho unachokistahili. Usianzishe michango madhabahuni. Naomba nizidi kusisitiza, michango michango madhabahuni. Ni kitu hicho hicho. Yaani unaposema tunanunua, tuna ujenzi wa hekalu kama walivyofanya hawa, yaani hiyo ni sadaka ya labda tuite ya ujenzi, ambayo kwenye Biblia haijatajwa. Tuite ni sadaka ya ujenzi, na yenyewe ili ipokelewe na Mungu, mtu anatakiwa tena aitoe kwa hiari na kwa moyo wa kupenda, kama ulivyoona kwenye makuhani walivyosema, jamani, tuna ujenzi. Kwa hiyo kila mmoja ajitoe kwa moyo wa hiari na kwa kupenda. Hapo ukisoma ukifuatilia hawa makuhani wote, hakukuwa na mtu aliyekuwa ana nani, anabanwa, anaandika majina. Hakukuwa na flattery. Ndio maana nasema waliokuwa na vitu vya thamani walivileta, waliokuwa na hata ile Kutoka 25 pale chini tukiendelea kuanzia mstari wa 2 na wa 3, Mungu anasema aliye na dhahabu atatoa, aliye na shaba atoe, aliye na nyuzi za nini atoe, aliye na hiki atoe. Ndio maana ya sadaka. Na haya mambo yametokea kuanzia miaka 2000 kuja huku. Miaka ya nyuma wachungaji walioingia kwenye uchungaji walikuwa ni ukweli, waliitwa na Mungu, walikuwa hawaangalii jicho, hawakodoi jicho kwenye sadaka. Walikuwa wanafundisha, wana mafundisho yake yalikuwa yanajikita kwenye utakatifu, wokovu wa kweli na toba na utakatifu. Ndio mafundisho yao. Wengine walikuwa wanavaa hata yebo, mwingine miguu iko peku peku, lakini anakwenda anasema siwezi nikarudi, ninakwenda kuifanya kazi ya Bwana. Bwana ameniitia kwa ajili ya kazi yake, na kazi yake ndio hii. Bwana ataniinua, Bwana atanijalia kwa wakati wake. Lakini wachungaji sasa hivi mtu anaacha nani, anaangalia imegeuka kuwa biashara, ndio maana imekuwa michango michango. Hapana, usichangishe madhabahuni. Mungu akubariki. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika chaneli yetu pendwa. Ikiwa kuna jambo limeenda tofauti, tuna nafasi ya comments. Hatujafunga nafasi za comments kama yule ndugu anayejua anapoteza kundi wamwite baba. Hapana. Kwa hiyo tuna nafasi ya kujifunza, tutajifunza, lakini msingi wetu, katiba yetu ni neno la Kristo. Kwa hiyo lifuate neno, ongoza kundi kwa kufuata neno la Kristo. Usije ukaikosa mbingu kwa sababu ya kipande cha mkate. Hapana. Mungu akubariki. Naomba usubscribe channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Lakini ili somo hili na masomo mengine yawafikie wengi, na kuomba sana subscribe. Majira na nyakati vimefika mwisho. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao yuko kanisani vizuri, lakini kwa kukosa maarifa anaikosa mbingu. Kwa hiyo tunawatamani hao, wamemkimbia shetani, wameacha maisha ya dhambi. Sasa wasikose mbingu kwa kukosa maarifa. Kuna Wakristo ambao hawajui kwa kuvaa hereni tu wanaikosa mbingu, hawajui. Kwa hiyo share hii video, kati ya video nyingi watazikutana na watabadilika. Kuna Wakristo ambao hawajui kwamba wanawake kuvaa suruali itawakosesha mbingu. Wengine wako kwenye makanisa wanasema tuko kwa nabii, wanavaa masuruali mpaka madhabahu, hawajui kwamba ni nabii wa kuzimu. Biblia inasema nabii humtii nabii. Kwa hiyo kama mko kwa nabii huyo wa kweli, hatakiwi kupingana na neno alilolileta nabii Yeremia, Hataki kupingana na neno aliloleta Isaya, hataki kupingana na neno aliloleta Paulo. Ukiona anapingana na neno aliloleta Paulo, huyo ingekuwa enzi zile za Torati tulitakiwa kupiga kwa mpaka afe. Ni nabii wa uongo, hata kama ni neno dogo wewe unaona ni dogo. Asikwambie zamani ndio Mungu alikuwa anaangalia. Mungu hajazeeka. Hatuna Mungu wa kisasa. Yesu hajawa kuwa wa kisasa mcheza singeli au wale wanaimba sifa wanaume wamesuka nywele wale wa Kenya. Wanasema hii ni gospel flavor. Hapana. Ni kuzimu wanaingia kwenye makanisa yanayohubiri kweli ili wapate kuyaharibu, kuyateka, ili watu wajione ni Wakristo wanaenda mbinguni, lakini ni watahiniwa wa jehanamu. Kwa hiyo usiwe wewe wala rafiki yako. Naomba jitahidi subscribe, ufuatilie masomo yetu na tuma hizi video kwa watu walio makanisani kokote uwezavyo. Sio katika namna ya kuchonganisha, mnaona kumbe wachungaji wanafanya hivi. Tuma kwa upendo. Kwanza muombee. Kama ni mchungaji muombee sana. Maana nakumbuka mchungaji wangu mara ya mwisho nilipomshirikisha fundisho la Paulo alilibeza vibaya sana. Vibaya mno. Hamna. Kiwa na hasira sana. Kwa hiyo muombee ndipo mshirikisha. Lakini usipeleke, hata ukiona ndugu yako kanisani anafanya dhambi, muombee, ongea naye. Alafu unapolipeleka kwa ndugu wengine, usipeleke kwa namna ya kuonesha ubaya wake. Upeleke katika namna kwamba unaumia, kwa nini ameacha? Kwanza uhuru wenyewe ufanye dhambi hana, alafu aikose mbingu. Yaani una huruma, una upendo. Na kwa nini aikose mbingu? Hebu mchungaji msaidie. Usipeleke kwa namna ya kumshusha aonekane hafai. Hapana. Wala usianze kutangaza huko, yule msimuone vile. Msaidie. Kwa hata hii video imeletwa sio kwa ajili ya kuharibu huduma za wengine, hapana, bali ni kwa ajili ya kuzijenga. Pale kama tulikuwa tumekosea sehemu fulani, basi zikae sawa sawa. Ndio maana hata Bwana Yesu alisema, sifikiri kuwa nimekuja kutangua Torati na manabii, la hasha, ila tu pale sehemu ndogo iliyokosewa nimekuja kuiweka ikae sawa sawa. Ikae sawa, ndicho nilichokuja kukifanya. Sio kufutilia mbali kwamba kila walichokifanya hapa ni upuzi, ni wizi. Pale ambako haijatenda haki, basi mimi nimekuja kuifanya ikae sawa sawa. Mwanzoni nilisema watu wawili wamefanya uzinzi, anapigwa mwanamke peke yake. Basi sasa hivi kama ni kusamehe, basi wote wasamehewe, lakini wasirudie dhambi tena. Ndio kusahihisha kwenyewe. Kwa hata hili ujumbe lengo lake ni injili ya amani, kusudi lake ni kujenga, sio kubomoa. Kunaposhare hii video, naomba ushare ukiwa na kusudi la kujenga, lakini usishare kwa mshirika eti kusema mchungaji wetu ni mwizi. La hasha, la hasha, la hasha. Wewe kwa akili yako unafikiri utakuwa umesaidia kuhubiri injili, lakini kwa kuwa umehubiri kwa hila na umesababisha kumtoa mtu kwa Kristo, basi jina lako halitakumbukwa kwa wema. Maana Yesu alisema ole wake mtu anayesababisha mtu atoke kwake kwa sababu yoyote ile. Wasaidie wengi kuingia kwa Kristo, lakini sio kutoka kwa Yesu. Nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia masomo yetu mazuri, na tuendelee kujifunza kupitia comments. Pengine ni mtumishi wa Mungu kwa mahali, pengine kuna changamoto, tupitie comments, maana anasema chuma hunoa chuma. Kwa hiyo tutajifunza, na naamini kwa kuwa Roho Mtakatifu anatuongoza, basi tutafikia hatima. Lakini tusifanye ujasiriamali madhabahuni. Tusitumie madhabahu, vijana wa kijioni wanasema kupigia hela. Usitumie washirika, usigeuze huduma kuwa sehemu ya kupatia kipato. Mungu akubariki. Bwana akupe macho ya rohoni, akupe kuridhika na kile unachokutana nacho kupitia madhabahu, lakini akupe ujasiri na ubunifu wa kuwa mjasiriamali nje ya madhabahu. Bwana akubariki. Tuonane tena katika somo litakalofuata, somo zuri zaidi. Bwana ametupa tayari. Naomba usubscribe ili tutakapoleta tu video likufikie kwa wakati. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.